Mimi walinidanganya niwache masomo niende nioleke.
Oh.
Sasa mimi nikasema wazazi wangu si watanipiga, wakaniambia hapana.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa standard 4, ni yeye alikuwa standard 8.
Oh. Aha.
Hata yeye hakumalizia shule.
Mm.
Tunaenda kuanza maisha ya ndoa. Akaniambia wazazi vile walianza maisha pia sisi tuende tuanze.
Ouch.
Akanipigia simu mwenyewe, akaniambia chenye nafanyanga nakataa kuchukua simu yako, niko na bibi.
Oh.
Nilisikia kulia, nilisikia ako na bibi.
Ako na bibi.
Ndio inafanyanga nakataa kushika simu yangu usiku.
Ashiki. Hi guys, welcome back to our TV, Seraphine TV. It's yet another great moment to have you. And as always, you know that this is the right place to be. You're always with the consistent, with the nice, interesting stories, great conversations. This is the right place to be. If you haven't subscribed, do it today. Just click the red button. It's free of charge. You won't be charged anything. Just click subscribe, like this video, and click the notification bell so that you are the first one to know in any time we upload any new video. And so today I have a great guest here. She will be sharing her story. It's a very interesting story. I know you will like it. And remember to show us love, show her love by liking her story on this video. If you like this kind of content, let us know. Show your views, show us, write to us, tell us what you are thinking. And if you have any other story also you want us to share here on our platform, feel free, reach out to me on my social media. Instagram, I'm Seraphine Were, and Facebook, Seraphine Were. So guys, welcome. I'll welcome her. She will tell us who she is, where she comes from, and she will share her story. Welcome to the video. Yes. Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Christine Nafula.
Volume imeenda. You can't hear.
Yeah. Christine Nafula. Naomba wasichana wenzangu.
Tuambie Kristo unatoka wapi? Kabla uombe wasichana.
Mimi natoka
Najua wasichana unataka kuwaomba juu kona unataka uwaambie, si ndio? Unataka uwaambie kuna chenye ulipitia.
kwa story.
She's really wants to share her story and to advise girls. That's why she's so in a hurry to tell us about girls. So tuambie unaitwa nani?
Kwa majina
Unatoka wapi? Hebu tuambie hiyo story yako vile ilienda vile.
naitwa Christine Nafula, natoka sehemu ya Butula huko Busia. Niko na story.
Story, story. Nani story yako?
Story yangu kwa maisha yenye nimepitia. Naomba wasichana wenzangu, mimi kwa maisha yenye nimepitia.
Ni ngumu mpaka unashindwa hata uanzie wapi. Chenye amepitia nakumbuka. Okay, just to bring you to speed that Christine is a mom already and she will tell us her story about her motherhood. Na alianza mapema akiwa mdogo, ndio mnamuona somehow she's still akikumbuka mambo yake ni kama anashindwa aanzie wapi, anaona ikuwa complicated, but I will try as much as possible so that atuambie story yake. So you bear with us, you be patient, but trust me, her story is so interesting and so touching. So any mom watching this, be patient with Christine because you know you will understand what she's been through. So Christine alituambia ametoka Busia, anaitwa Christine. So ulienda shule
Nilienda shule nikapatana huko na
Na kijana.
kijana, akanidanganya nataka, akaniambia nataka kunioa, twende tuanze maisha.
We. Aha, we.
Mimi nikamwambia hii amri yangu imefika ya kuenda kuishi, kuanza maisha. Akaniambia hapana, twende tuanze maisha vile mama yako na baba yako vile walianza.
We.
Mimi nikamwambia sawa.
So ukakubali vile amesema?
Vile alikuja, si pia mimi nilikubali.
Mlikuwa marafiki? Huyo ndio rafiki wako wa kwanza ama kulikuwa na mabeste wengine?
Hapana, yeye ndiye alikuwa wa kwanza.
Na uliitikia aje haraka? Mlikuwa mmekuwa marafiki for some time?
Tulikuwa tunakutana, tunaongea, ananipigia yako story yake, pia mimi namwambia yako story yangu, lakini tulikuwa tumefika mahali ya kuambiana ati twende tuoane.
Mmejuana juana. Oh. Oh.
Sasa yeye ndiye alipanga tu na akaamua safari moja.
Na mlikuwa majirani?
Hapana, kwao ilikuwa mbali na kwetu.
Mm.
Sasa pia yeye akaniambia, pia mimi nikakubali.
Mm. Aha.
Sasa akaenda kuulizia wazazi, wazazi wakakataa ati baada amalize kwanza shule. Sasa yeye akaniambia
Alienda kuuliza wazazi kama mnaweza ishi na yeye?
anaweza kama anaona yeye alikuwa anaona amri yake imefika ya kuoa na wazazi walikuwa wamekataa asome, asome apate kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vile alikuja kuniambia, pia mimi nikakubali.
Mm.
Mimi sikuenda kuulizia wazazi, akaniambia ikuwe tu story, ikuwe tu yani siri yetu.
Mm. Kabla hata utuambie, kabla mwende na siri, nyumbani mko wangapi? Mmezaliwa watoto wangapi home?
Nyumbani tuko watoto sita, wasichana watano, kijana mmoja.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi nyumbani kwetu mimi ndio first born.
Ah. We.
Sasa vile huyo kijana
Uko first born, pole kukukata. So first born, mathe na fathe kukwaje shule walikuwa wanalipa school fees, kuna chakula, mmelelewa na kila kitu ilikuwa home, mmelelewa na kila kitu nyumbani.
Ai, hapana, ni vile tu mama alikuwa anafanya karejareja, pia baba anafanya karejareja ndio tupate vile tunakula.
Mm. Oh. Oh.
Sasa mimi nikaona maisha ni ngumu, nikasema hapana, wacha nikubali vile huyu kijana amejitokezea ati twende tuishi.
Mm. Mm.
Pia mimi nikakubali.
Kwa hivyo ulikuwa unaona ni kama kutorokea shida.
Ni kama yaani nilikuwa standard 6 na hata amri zangu iko imefika miaka 16.
Mm. Mm.
Pia mimi nikasema acha niende nijipange na maisha yangu. Sasa huyo kijana akakuja akaniambia kama tuko game, hatujipange, utaenda na vitabu, hiyo vitabu niletee mimi nikuwekee.
We.
Sasa pia mimi vile ilifika saa 10 nikachukua bagi nikampelekea, akaweka, akaniambia nisitoke haraka, niende nimngojee kwa gate. Kweli vile walipiga kengele watoto wakaenda, mimi nikabakia hapo kwa gate.
Mm.
Sasa vile alitoka akakuja na bagi amebeba, akaniambia twende mahali tutoe hizi mauniform alafu tuvae hizi nguo. Pia mimi nikakubali, tukaenda.
Amekubebea nguo.
Amenunua hata nguo yangu ameweka kwa bagi. Sasa akachukua hiyo tukachukua hizo mauniform tukaweka kwa bagi. Sasa pia tukavaa manguo akaniambia penye tutaenda, tunaenda kwa brother yangu Wiji.
UG au Uganda. Mm.
Sasa pia mimi nikakubali tukaenda. Sasa vile tulifika, ndugu yake akakaribisha, kumbe alikuwa ameshatafuta hata nyumba, hata amenunua masufuria, amenunua jiko. Akatuambia twende tuanzie hapo maisha.
Na si umesema huyu kijana ni mdogo, nyumba mlikuwa mnatafutiwa, alafu hana kazi.
Brother yake
Sasa si mmeshatafutiwa nyumba.
salimpigia siku fulani nitakuja na mgeni. Pia yeye akamwambia tafuta nyumba unilipie mwezi ya kwanza.
Mm. Mm. So ulienda huko huku nyuma, hukutafutwa, hukusikia story mama yako.
Sasa vile nilienda, sasa baba ya kijana ndiye alikuwa anapigia kijana simu, anamuuliza tumesikia mahali fulani wanatafuta msichana, pia huku nyumbani hatukuoni, kwani wewe ndio uliiba huyo msichana mkaenda?
Mm. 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 Mm.
Yeye akamwambia hapana. Sasa hao ni wazazi wa kijana.
Mm.
Sasa tuko na mwenye alikuwa anatuona, sasa rafiki yangu mwenye tulikuwa tunatoka na yeye karibu, so unaweza kuwa na rafiki.
Oh. Mm. Mm.
Sasa huyo ndiye alienda kusema tumemwona na kijana mwingine, na huyo kijana anatokanga mahali fulani.
Mm.
Sasa ndio akaenda kuulizia, akasema huyo kijana pia yeye alihama, tumuoni. Na hata wazazi wangu wakaambia hawa ati huyo msichana yetu alihama, hatumuoni.
Pia tumuoni.
Sasa tutafanya aje? Sasa baba ya kijana akapigia brother ya bwanangu sasa simu, akamuuliza mtu fulani ako huko, akamuitikia yeye alikuja na alikuja na msichana mwingine.
Mm.
Sasa baba yake akatoka akaenda nyumbani kwetu, akaenda kutambulisha ati msichana wake, msichana wenye wanatafuta kijana wake ndiye alichukua.
So ni baba yake hata alienda sasa kwenyu kuwaambia penye huko. Mm.
Alienda vile aliambiwa na kijana yake mwenye tuliendea, mwenye alifanya tukaenda huko, akaenda nyumbani sasa kutambulisha ati kijana yake ndiye amechukua mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akakubali Wakakubali, wakasema huyo msichana alikuwa bado ni mdogo sana, alikuwa tunagangana na yeye asome, awachane na mambo ya kuoleka, maisha ya kuoleka kama ana kazi ni ngumu.
Asome.
Akaanza sijui anataka kushika baba kijana ampeleke kwa chifu.
Alienda kuripoti kwa chief.
Sasa huyo kijana kupigiwa simu, brother huyo sasa mume wangu akafungia babake simu, vile huyo babake alimwambia tu anatafuta mtu fulani, wanatafuta kijana yake. Akaamua kufunga simu. Tukakaa tukakaa, mwaka ya kwanza ikaisha.
Mwaka.
Kijana kama akanyagi nyumbani.
Wewe uko una miss hata mama yako.
Sasa mimi nilikuwa nafurahia nimepata mume, tutaishi. Hata sikuwa nakumbuka nyumbani, hata sikuwa nakumbuka wazazi wanaweza kunitafuta.
Juu hapo kuna chakula, si ndio? At least pia ung'ang'ani sasa uteseki.
Sasa ule brother ya bwana wangu ndiye alikuja akamshika sasa akamweka kwa kazi ile ya kupiga mawe. Wanatoa mawe, wanapiga piga, sasa wanapata pesa ndio tunakuja kutumia kwa nyumba.
Wewe ulikuwa unafanya nini saa hiyo? Unabaki tu kwa nyumba wakienda?
Mimi nilikuwa nabaki tu kwa nyumba na ngoja wanakuja jioni, wananunua chakula tunakula. Sasa mimi nikajua tu vile nimepata mume, tunaishi tu vizuri, hatuna shida yoyote. Nikapata mimba, nikajifungua. Sasa bwanangu tena nikakaa kaa, mtoto wangu akafikisha miaka 2, tena nikashika mimba ya pili.
Mtoto wa pili bado hujairudi home.
Sijai rudi home, niko tuko. Hiyo ni miaka ngapi? Miaka 3.
Ulikuwa unaogopa ama uliambiwa hawataki kukuona?
Ni vile nilikuwa naogopa, najua babangu ni mkali. Alafu hata mamangu angeniona angenifukuza. Sasa niliona tu ina haja nirudi nyumbani, wacha tu mimi nikae mpaka vile siku yenye nitapanga ndio niende home. Nikakaa nikakaa, ni hiyo mimi nikaenda nikajifungua. Sasa huyo wa pili.
Wa pili
Tukakaa tukakaa, nikauliza kijana, hata siuendako tu tembee kwenyu? Akaniambia hapana, mimi nikikanyaga kwa ile boma babangu hata ataniua akikumbuka pesa yenye alitoa ya standard 8 ya mtihani. Tukakaa tukakaa, hiyo tunaelekea miaka 4.
bado mnaishi tu huko Uganda miaka 4.
Sasa inaingia miaka 4. Tukakaa, mtoto wangu akaanza kutembea sasa kwa mwaka 1 na miezi 2. Tena nikashika mimba ya 3.
We.
Bwana sasa wacha akanishikilia tu kabisa, akajua kweli tumepanga familia.
Oh,
Tukakaa tukakaa. Sasa vile nilishika hiyo mimba, bwana wangu akaanza kubadilika.
Ya tatu.
Hiyo ya tatu. Akienda kazi, akirudi kwa nyumba atajapewa pesa. Nikamuuliza, kwani ule wakati yenye ulikuwa unapata pesa saa hii huwezi pata? Akaniambia ati mimi nimepata kasichana huko nje, nataka nikuwe na bibi wawili. Nikamuuliza, hii amri yako sijaienda home, hiyo ni mwaka wa 4.
Na sasa hiyo hujaienda home. Hey.
Nikamuuliza, hii amri yako utaweza bibi wawili? Akaniambia mimi ndio nimeamua. Kasema sawa.
That's sawa.
Sasa nilikuwa na kwa roho sikumwambia, yani nasema kwa uchungu.
But ulisikia vibaya.
Nisikutaka kumuonyesha ati nimesikia ubaya. Sasa hiyo mimba nikajifungua tu vizuri. Huyu sasa tukakaa, akasema hapana, wacha niende nitembee home. Akaniwacha huko. Nikasema sawa, salamie. Vile alikuja home sasa kwao, baba yao alimkaribisha tu. Sasa ile ni kama ni kitu alisahau. Akaongea na wazazi, mzazi akasema hapana, hata kama ulichukua msichana wenyewe ni ulimchukulia kwa shule, sasa we nini inafaa umrudishe kwa boma, hata unitume kwao niende niongee na wale wazazi, ama hata niwapelekee kitu kidogo. Sasa huyo kijana pia akasema sawa. Kweli alilala siku 3, akakuja penye tulikuwa tunakaa. Vile alikuja akaniambia, hii mwaka itaisha kama hujaenda home. Nikamwambia sawa, hata nilikuwa natamani kuenda. Akaniambia sawa. Tukakaa tukakaa, tukafikisha mwaka miaka 5 kama niko huko.
5.
Sasa miaka 5 hiyo miezi 2, sasa mwezi wa pili tena akajipanga, pia mimi nikajipanga, tukarudi home.
Nikarudi. Mara ya kwanza tangu ulitorokea shule ulirudi miaka 5.
Kitamtoke shule. Kama niko na watoto watatu. Sasa tukakaa, akanifanyaka shopping, akaniambia enda nyumbani uone wazazi. Pia mimi nikaenda, nikalala huko wiki mzima na watoto wangu. Tena wazazi walinipokea, hakuna hata mama baba, hakuna mwenye hakuongea.
Hakuongea.
Walinikaribisha kama mtoto wao. Nikakaa hiyo wiki ikaisha, nikarudi. Vile nilirudi, yeye akalala karibu siku 3, akarudi huko. Akarudi sasa penye alikuwa anafanya kazi.
Huko Uganda.
Mimi nikaendelea kukaa nyumbani, kukaa kukaa. Akaniambia mimi kazi ya huko imenichokesha, wacha nirudi nyumbani tufanye nini? Tulime. Nikamwambia sawa, rudi tulime. Bwana kweli alirudi, tukaanza kulima. Akaona maisha ya nyumbani hawezi, akaniambia mimi nataka kuenda Nairobi.
We.
Nikamwambia maisha ya Nairobi utaweza? Akaniambia hapana, vile nilikuwa naweza ya huko, tena ya Nairobi nitaweza.
Atang'ang'ana tu.
Kumbe ameongea na brother yake akuja Nairobi, anataka kumpea kazi. Pia yeye akakuja, akamtafutia kazi, akaanza kufanya fanya, tukiongea kwa simu, tukiongea kwa simu. Akaniambia we vumilia nyumbani, nikipata mshahara nitakutumia ukuje upumzikie huko. Pia mimi nikakaa nikakaa. Nikimpigia simu masaa ya saa 2 ya usiku achukui simu, simu inalia.
Hapo sasa umebaki home na watoto, wewe umenangoja ati alikuja akipata pesa atakutumia.
Nimebaki nyumbani. Atanitumia. Sasa hiyo nikakaa saa 2 ya usiku, simu inalia lakini ashiki.
Ukipiga simu saa 2 hashiki. Na mchana anashika.
Mchana nikimpigia anashika haraka. Nikamuuliza kwa nini usiku ndio mambo bibi na bwana ndio wanataka sasa waongee, wapange vile wanaishi, na simu inaingia lakini ashiki.
Na ndio simu haingii.
Akaniambia hapana, vile namkanga asubuhi nikienda kazi ndio nafanyanga, na kataa kushika simu na kuanguka kwa usingizi. Sasa bahati mzuri akanipigia simu mwenyewe, akaniambia chenye nafanyanga nakataa kuchukua simu yako, niko na bibi.
Oh,
Nilisikia kulia, nilisikia ako na bibi, ndio inafanyanga nakataa kushika simu yangu usiku.
ako na bibi hashiki.
Nikamwambia sawa. Nikaanza kuwaza kwa roho yangu, nifanye nini? Kama ni nyumbani nilitoroka shule, tena nibebani hii mizigo nipelekee mama yangu, atakubali?
Yeye amechukua mtu mwingine tena.
Amechukua bibi mwingine ameweka kwa nyumba. Nikasema hapana, wacha tu niendelee kulima vile watoto wangu watakula. Nikaendelea na kulima, chakula nikaweka kwa nyumba. Sasa hiyo mwaka akarudi kwa hiyo tu mwaka akakuja akapata chakula iko kwa nyumba. Sasa vile alirudi, hakurudi na fare. Hii mahindi yangu anataka achukue gunia moja auze ndio apate fare ya kufanya nini, ya kurudi. Mimi sikuongea chochote, nilimwambia fanya vile unataka kwa sababu nalima kwa shamba yenyu. Kweli alichukua mahindi gunia moja akauza,
Hakuwaletea shopping, hakubeba kitu, nguo mpya, hata watoto.
hata sukari, hata tu vile anakuja kuona watoto, vile mtu anaendanga ushago kuona watoto, hakukuja na chochote. Sasa asubuhi mimi nilikuwa natoka naenda shamba kulima, kurudi watoto wananiambia ati baba ameenda.
Hata hakukuambia.
Na kuniambia kitu ati kesho yake naenda. Ni hiyo mahindi vile aliuza, nilikuwa nimeenda kazi kibarua kwa shamba ya mtu. Sasa nikakuja akaniambia ati mimi nimeuza mahindi, siku yoyote naenda. Nikamwambia hakuna shida.
Wa.
Nenyewe inaniuma, lakini sikuwa namuonyesha ati inaniuma kwa sababu shamba ni yao, mahindi ni yangu yenye nimetafuta kwa jasho yangu nikapanda.
Oh.
Sasa vile aliuza, kesho yake mimi naamka asubuhi naenda kazi, yeye kumbe nyuma yangu pia yeye anajipanga anafanya nini, anaenda. Vile alienda hakunipigia simu ati ameenda. Mimi nilikaa karibu siku 3 tena ndiye akanipigia simu akaniambia nilienda lakini sikukuambia, na akakata hivyo simu. Mimi nilibaki na machungu, mimi nilibaki na mazito kwa roho yangu.
Kwao sasa.
Kwa boma yao na watoto.
Na watoto. Sasa watoto nitalea aje bila baba yao? Sasa nilikuwa naomba.
Sasa ndio ulikuja Nairobi, hujaniambia. Unajua ulikuwa home.
Sasa ndio nakuja.
Mm.
Sasa ndio vile nilikaa nikashindwa nitafanya nini.
Mm.
Roho ingine ikaniambia usiumize roho na mawazo.
Mm.
Tafuta pesa uende Nairobi, utafute vile watoto watafanya nini, watakula.
Atakula.
Sasa pia mimi nikajipanga, nikapata fare, nikapata mtu mwenye nilipigia simu anitafutie kajobu,
Mm.
nikakuja. Sasa kwa saa hii niko kazi, lakini hiyo kazi si ati inanifurahisha.
Mm. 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 Huoni ikiwa na future atalea watoto, alafu pia hata watoto wako nyumbani, si ndio?
Watoto wako nyumbani, watoto wako nyumbani,
Mm. Uliachia
niliwachia mama yangu ndiye amebaki na watoto.
mama yako. Mm. Mm.
Lakini nilikuwa naomba hata nikipata tu mtu mwenye anaweza nisaidia nipate vile naweza lea hawa watoto, naweza furahia sana kwa roho yangu.
Mm. Mm. Oh. Kwa hivyo sahii kitu inakula wewe ni vile utalea watoto.
Vile watasoma
Tangu kuja Nairobi hamjakutana na baba yao, hajakutafuta, amejua uko Nairobi.
hapa hajajua hapo kujua ati niko Nairobi.
Mm.
Tuko tuna siku yenye alinipigia simu kama ameambiwa na watu wa kwao ati mtu fulani bibi yake hayuko kwa hii boma.
Mm. Mm.
Sasa yeye akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Mimi nilimwambia niko kwa mjomba yangu.
Mm.
Sikumwambia niko Nairobi.
Mm. Kwa hivyo venye tunatuambia ile shida umepitia saa hii hauna interest, yani umechoka nayo. Hata pia alikuachanisha hapo baada ya kudanganya mtoke mwanze kuishi na yeye.
Hakuniambia chochote.
Saa hii sasa tena amechukua mtu mwingine wa kukaa naye.
Amepata bibi mwingine amemweka kwa nyumba.
We, such a story, sad story.
Sasa hiyo
She eloped at a young age. They've taken 5 years away from home. Coming back, the man has changed. Is even hooked to another relationship. She's now left with 3 kids. And she's in Nairobi. Nairobi pia ni ngumu, si ndio?
ngumu sana sana.
Ulishtuka. So she's actually asking for help. Help in the sense hataki, hutaki ati pesa saa hii. Una pesa hata mtu akikupatia ni vizuri, lakini unatamani upate kazi.
Pesa sina, kazi. Nipate kazi.
Kazi gani unatamani kufanya? Kama
Nilikuwa natamani kazi hata ya kushona ama hata ya kusonga nywele ama hata ya kushona vitambaa.
oh, tailoring. Mm. Unapenda gani? Gani yenye roho yako inapenda? Kwa hizo zote, ile ukisema roho yako itafurahia kufanya.
Yenye hiyo ya kushona vitambaa ndio nataka.
Oh, embroidery. So guys, this is Christine, and you've heard her story. She's so young at a very young age, and she's now a single mom. So you see, motherhood is just another thing. Everyone wants the best for their kids. She can't support herself, neither can she support even her own kids. Watoto ameachia mama yake ushago.
Sikia ukojoa.
Anasikia watoto wako ushago. So we are reaching out. I will give out her number. I will write her number kama uko na anything unataka kumsupport. But above all the girls, Christine ako na message ya kuambia wasichana yenye ni nini utaambia wasichana?
Mimi naomba tu wasichana wenzangu musome kwa bidii. Msikatae kufuata maneno ya wazazi wenye wanamwambia. Mimi ningekuwa nafuata mambo ya wazazi singekimbilia kuoleka.
Oh.
Ona nimeoleka, nimefika mahali wamenigeuka, nasumbukana na watoto, lakini yote ninaomba tu Mungu atanisaidia.
Oh. Mungu atakusaidia.
Naomba tu wasichana wenzangu, someni kwa bidii hata mupate kakazi kenye mtakuwa mnajisaidiamo kwa maisha yenu.
Oh. So girls and even parents, even boys, hata wavulana pia waangalie masomo, si ndio?
Hata wote, sio wasichana peke yao, hata vijana. Kukimbilia maisha kama amri yako ijafika, mbeleni utasumbukana.
Oh, So you've heard Christine's story, and she's actually trying to encourage that girl. She's giving you hope. There is hope. Hakuna kitu imeharibika. Mungu atakufungulia njia, si ndio? And we are praying that if you have anything that you want to reach out to her, I'll share her number that you get direct to her. She is interested in learning something. Yataka kujifundisha doing embroidery. She's even willing to do even tailoring, hairdressing. If you have that, you have an opportunity to give to her, feel free to reach out to her. I'll share her number. And please, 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 young people, teenagers, you've heard Christine's story. Wacha tujifundishe na yake. Experience is the best teacher. Usingoje kutuambia we story yako. Wacha tujifundishie na yake. Na parents, let's reach out to our children to impress them. At least mama ya Christine, there is hope. Alimkaribisha. Hata vile alitoroka, she still welcomed her home. So thank you, Christine. Thank you. Bye.
Imenikasa.
Yeah.